Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Wewe kama diwani, sawa, tunazungumza na msanii mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni diwani ambaye ni kiongozi wa wananchi.
Basi watu wanaondoka yasi.
Ujio wake unauzungumziaje?
Amefanya kitu kizuri, amekuja kwa ajili ya kufanya tamasha lake na kila kitu, lakini ameonyesha kwamba anairudishia jamii kidogo. Kujenga msikiti, wanakuja kusali watu. Ndio jamii tunayozungumzia hiyo. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri.
Wewe kama diwani sasa unaguswa vipi na mchango ambao anaofanya Diamond ambao huko ni chimbuko lake?
Diamond ana hela, mimi sina kitu. Sasa huwezi kunifananisha Diamond anayafanya mimi niyafanye, nitaingia kwenye matatizo. Yeye ni tajiri, mimi ni kapuku. Na mimi nikipata nitafanya. Mimi huwa nafanya vile ambavyo naviweza mimi kutokana na uwezo wangu.
Wewe ni diwani unawakilisha kata ya Mwanga Kaskazini. Una uwezo wa kufikisha kwenye serikali. Unafikiri haiwezi
Tushafikisha mengi baba, hayafanywi kazi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.